Ni Jumapili ya Disemba 29, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari na kukaribisha sana. Jina langu Mahija Zayumba, twende pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewasilisha tamko linalohusu mapato, rasilimali na madeni ya viongozi katika ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ikiwa ni utekelezaji wa matakwa ya kisheria na kikatiba. Taarifa zaidi na Asia Matona.
Tamko hilo limewasilishwa katika ofisi hizo kanda maalum ya Dar es Salaam na katibu wa Rais Ngusa Samike ambaye ametumwa na Rais akiwa mapumzikoni Chato, na limepokelewa na kamishna wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Jaji mstaafu Harold Nsekela.
Hizi hapa amezisaini, nitaomba nikukabidhi kama zilivyo sheria inavyomtaka, sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Kwa kukidhi matakwa ya kisheria, kabla haijafika deadline, Mheshimiwa Rais akiwa mapumzikoni Chato amenituma nije nikukabidhi hii hapa, kwamba nikukabidhi.
Asante sana.
Akizungumza muda mfupi kabla ya kupokea tamko hilo, Jaji mstaafu Nsekela amesema kitendo alichokifanya Rais kimetekeleza takwa la kikatiba ibara 132 mabano 5 mabano D linalowataka viongozi kuwasilisha taarifa za tamko la mapato, rasilimali na madini mara kwa mara, lakini pia ametekeleza sheria namba 13 ya mwaka 1995 kifungu cha 9.
Kila kiongozi wa umma anatakiwa, isipokuwa kama katiba ya sheria nyingine zilizoandikwa inahitaji vinginevyo, kila mwisho wa mwaka kumpelekea kamishona tamko la maandishi. Kwa hiyo kitendo alichofanya rais ni kutekeleza matakwa ya katiba, ni kutekeleza matakwa ya sheria yetu inasema kitu gani.
Jaji mstaafu Nsekela akatumia fursa hiyo kuwakumbusha viongozi wengine kutumia siku mbili zilizobaki kufanya hivyo kabla ya tarehe 31 Disemba katika kutekeleza takwa hilo la kisheria na kikatiba.
Serikali imesitisha mkataba wa ubia baina yake na kampuni ya Nicol iliyokuwa ikifanya kazi katika machinjio ya Dodoma TMC na kumtaka mwekezaji huyo kulipa kiasi cha shilingi bilioni 9.71 kama hasara iliyosababishwa na kampuni kwa kipindi cha miaka 11 na kulipa malimbikizo ya mishahara kwa wafanyakazi. Taarifa hii imeandaliwa na Sharifa Mdeme na hapa inasomwa kwako na Ntibashima Edward.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina ametoa agizo hilo jijini Dodoma baada ya kusikiliza kero za wafanyakazi wa machinjio hayo kufukuza kazi.
Kiukweli bado naendelea kazini, lakini mpaka sasa hatima yangu siielewi ya kazi ninayoifanya. Kweli kila siku naamka usiku saa 7 na miezi mitatu mpaka sasa sijapata mshahara. Kila tukidai mshahara kwamba uzalishaji ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo.
Kwa tumeona umekuja tukaamua hichi kilio hebu tukilete kwako na ukisikie, afu utatusaidia vipi ndugu zako vijana wako? Kuwa tulistahili vya kwetu, lakini kwa kuwa management ilituambia kuwa tutasota, na kweli tumeendelea kusota, hatujapewa kitu chochote.
Baada ya kusikiliza kero hizo, Waziri Mpina akatoa maamuzi 7 ya serikali kutokana na mwekezaji kushindwa kutimiza masharti ya mkataba wa ubia kati yake na ranchi ya taifa, yani NARCO.
Serikali imevunja mkataba wa mauzo ya mali za machinjio ya Dodoma ambayo yalifungwa baina ya serikali na kampuni la uwekezaji wa taifa, yani Nicol. Mkataba huu umevunjwa kwa kuzingatia ibara ya 7 na ya 13 ya mkataba wa mauzo ya mali, yani Asset Sale Agreement. Hivyo kuanzia sasa machinjio yametwaliwa na serikali.
Waziri Mpina amesema kampuni hiyo imekuwa ikisema haipati faida katika uendeshaji wa machinjio hayo, lakini katika taarifa ya msajili wa hazina, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zimekuwa zikionyesha kuwepo kwa matumizi ya fedha yasiyozingatia sheria.
Tangu machinjio ya Dodoma ilipokabidhiwa kwa kampuni la TMCL mwaka 2008, maendeleo yake yamekuwa sio ya kuridhisha. TMCL haijawahi kutoa gawio serikalini na imeendelea kutengeneza hasara katika hesabu zake na inakabiliwa na changamoto za udhibiti hafifu wa matumizi. Imekosa ithibati ya kuuza nyama katika soko la Jumuiya ya Kiarabu, yani soko la Dubai, ambalo lilikuwa linachukua 80% ya nyama yote.
Jeshi la polisi mkoani Arusha kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wilayani Arumeru linamshikilia mtuhumiwa Moses Latiel Pallangyo anayedaiwa kuhusika na mauaji ya Mary Richard Mushi aliyetajwa kuwa mkewe. Taarifa ya Hababi Mohamed hapa inasomwa kwako na John Jackson.
Akithibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha Jonathan Shana anaeleza.
Jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye tuliwaahidi kwamba tutamtafuta kwa staili zote, tutamtafuta kwa namna zote, tutamtafuta katika kona zote. Katika zile staili nilizoambia ya dog style ndio imeleta mafanikio.
Kamanda Shana amesema mtuhumiwa huyo baada ya kuhojiwa amekiri kuhusika na tukio hilo.
Kama ambavyo ilisambaa katika vyombo vingi vya habari kwamba ulikuwa ni wivu wa kimapenzi ambao mimi nilikataa kata kata. Nikasema haiwezekani kama kweli ni mpenzi wako na wivu naye ukamuua baby wako, darling wako, sweetheart wako, haiwezekani. Huo ni wivu wa kijinga.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano na jeshi la polisi katika kuwafichua wahalifu.
Niendelee kuwashukuru wananchi wetu wa wilaya ya Arumeru ambao wao pamoja na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tulisimama pamoja kwa kupeana taarifa na kwa kusaidiana kimkakati, kimbinu mpaka kufanikisha kupatikana kwa huyu mhalifu Bwana Moses Latiaeli Pallangyo.
Leo ni furaha yetu kubwa sana, mtuhumiwa amepatikana, na Mheshimiwa DC alikuwa wa kwanza kutuambia kwamba mtuhumiwa amepatikana. Sisi tumekuwa na imani kubwa sana na serikali yetu na jeshi la polisi, tunawashukuru sana.
Kwa mujibu wa wajumbe walioshiriki kuchunguza tukio hilo, akiwemo Furaini Mungere, anasema tukio hilo si la kwanza kwa familia ya kijana Moses.
Sasa mimi nitoe wito kwa wale ile familia na Meru nzima na hata mahali pengine. Jamani, kuna utaratibu wa kuyashughulikia matatizo katika familia, kwa sababu historia tulipofuatilia nyuma kule tuliambiwa kuna mambo walifanya katika historia.
Mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi karibuni.
Wakazi wa kijiji cha Lupingu wilayani Ludewa mkoani Ruvuma wamekiri kuwa changamoto ya usafiri wa maji imepelekea baadhi yao kupoteza maisha. Taarifa yake Juma Mohamed kutoka Ruvuma hapa inasomwa na Asia Matona.
Ilikuwa ni mwaka 2016 ambapo ndio mara ya mwisho kwa wananchi wa kijiji cha Lupingu kushuhudia meli ikitia nanga katika bandari yao, na baada ya hapo kilichofuata ni mateso kwao katika huduma za usafiri. Wengi wao wakalazimika kutumia usafiri wa boti kutoka sehemu moja kwenda nyingine, licha ya kuwa usafiri huo sio salama na wakati mwingine kupelekea kuzama na kupoteza maisha kwa baadhi yao.
Maboti haya yanaanza kupita, mnayaona haya, yameua watu wengi sana. Utasikia limepinduka Nsere, limepinduka Kilondo, watu wanaogopa kufika kwa hii meli MV Mbeya 2. Mimi nafurahi sana.
Bwana, watu wengine wamekufa, maboti ya kuzama na bidhaa nyingi kupotea. Kwa hiyo kiuchumi tumeenda chini. Mimi naomba bandari hii iboreshwe na meli zije zitue. Niliposikia kwamba kuna mradi wa meli, nashukuru serikali hiyo, naomba ifanye haraka ili tuweze kupona kiuchumi na kijamii.
Hatimaye mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imesikia kilio cha wananchi hawa na kuamua kuja na mpango wa ukarabati wa gati katika bandari ya Lupingu ili kurejesha huduma ya usafiri wa meli.
Kuna mpango wa kuendeleza bandari za Ziwa Nyasa zote ikiwamo hii bandari ya Lupingu, na hivi sasa tuko katika feasibility study, upembuzi yakinifu, ili tuweze kujua aina ya muundombinu ambayo tutaweza kuweka katika eneo hili la bandari ya Lupingu na bandari zingine ambazo ziko katika kanda ya Ziwa Nyasa.
Wakazi wanaoishi ukanda wa Ziwa Nyasa hutegemea zaidi usafiri wa njia ya maji, ambapo mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA imeendelea kuboresha usafiri huo ikiwa ni pamoja na kukarabati magati katika baadhi ya bandari kati ya bandari 15 zilizopo.
Wadau wa utalii mkoani Songwe wameiomba serikali kuwatengenezea miundombinu wezeshi ambayo inafikika kiurahisi sehemu zenye vivutio ili waweze kufanya utalii wa ndani ikiwa ni sehemu ya kutangaza na kutambua vivutio hivyo. Taarifa yake Haika Sanga kutoka mkoani Songwe, hapa inasomwa na Asia Matona.
Mkoa wa Songwe una vivutio vingi ambavyo bado havijatangazwa, changamoto kubwa ikiwa ni namna ya kuvifikia vivutio hivyo, ambapo baadhi ya wadau wa utalii mkoani hapo wameiomba serikali kufanya marekebisho kwenye miundombinu.
Kwa hiyo tumeamua sisi kujitolea kwa gharama zetu, tumechanga wenyewe. Mkoa wa Songwe ni mmoja ya mikoa michache yenye vivutio vingi vikubwa na vya kifahari. Ni miundombinu tu ambayo sio rafiki sana, hasa msimu wa mvua. Sio mizuri, haifikiki vizuri pale kwenye maporomoko yenyewe.
Tumejifunza vitu vingi sana. Serikali itusaidie kujenga miundombinu ya barabara ili iweze kupitika kwa watalii wa ndani hata wa nje.
Maporomoko ya Mto Sange yanapatikana katika wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe, ambapo wakazi wa eneo hili wanasema kuwa maporomoko haya ni vivutio kwao.
Maporomoko haya yapo ndani ya kijiji cha Lusalala, kitongoji cha Sange, kata ya Sange. Vile vile iko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ileje. Ni mandhari nzuri tosha ambayo mwenyewe ukifika kwanza utafurahia mazingira, utafurahia hali ya hewa iliyopo muda wote, ikiwa kiangazi, masika ni mvua inanyesha.
Songwe una vivutio vingi vya utalii ambavyo vinapatikana katika wilaya mbalimbali. Kivutio mojawapo muhimu ni kama hiki tulichotoka kukiona. Hiki ni muhimu kwa ajili ya utalii, lakini pia ni sehemu kama ya uwekezaji.
Licha ya maporomoko hayo kuwa ni vivutio, lakini pia ni sehemu ya uwekezaji kwenye uzalishaji wa umeme, ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela amefika eneo hilo.
Sisi mkoa tuko kwenye zoezi la kupitia vivutio vyote ili siku ya kuvitangaza tuvitangaze vizuri. Naamini siku ya kutangaza basi wote tutashirikiana vizuri kutangaza.
Na siku ya jana wafanyakazi wa chumba cha habari kutoka hapa Clouds Media Group waliungana pamoja katika sherehe ya kuuaga mwaka 2019 na kukaribisha mwaka 2020. Mtibashima Edward, mbali ya kuwa shuhuda, lakini pia alikuwa sehemu ya sherehe hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa siku tulivu, siku iliacha historia nzito ya matukio ya kuvutia yaliyozaliwa kunako sherehe ya wanafamilia kutoka chumba cha habari Clouds Media Group, pamoja na uwepo wa viti na meza zilizosheheni kila aina ya vyakula na vinywaji. Viti havikuwa rafiki sana, zaidi ya burudani kutawala. Mambo yalipozidi kunoga, ikafika zamu za kuonyeshana ufundi wa kucheza muziki.
Mihayo na Mbwiga, naomba mfuate.
Kisha jumbe mbalimbali zikachukua nafasi, ambapo mhariri mkuu wa chumba cha habari Clouds Media Group Joyce Shebe akafungua dimba.
Tumekutanika hapa kwa pamoja, tunasherehekea, tunakula na kunywa kwa pamoja, lakini pia tukitafakari ni kwa namna gani tumeweza kutimiza majukumu yetu kwa mwaka huu, lakini pia tunaangalia mwaka unaokuja 2020, namna gani tutaweza kutimiza majukumu yetu, namna gani tumepata changamoto ili tuweze huko mbele kuzitatua.
Sisi kama binadamu tunakutana, tulikwazana, tunaombana msamaha na vitu vingine ili kuhakikisha tunaanza mwaka ujao 2020 tukiwa na amani na nguvu mpya katika utendaji wetu wa kazi. Kimsingi ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kufurahi na kubadilishana mawazo tu baada ya kazi nzito na ngumu katika chumba cha habari Clouds Media Group kwa kipindi cha mwaka mzima.
Ikafika zamu ya mwenyekiti wa CTU Doto Bahemu kutoa neno.
Clouds bahati nzuri ni sehemu ambayo kiongozi wa juu kabisa yule wa mwisho juu kule mpaka yule mtu wa chini kabisa katika maisha yao kila siku ya pale Clouds huwa hakuna tofauti.
Inaonyesha jinsi gani upendo ambapo upo kwenye department, ushirikiano pamoja na kuweka mikakati kwa ajili ya mwaka 2020.
Tumekuwa tukifanya kazi kubwa kwa mwaka mzima, na inapofikia mwisho wa mwaka lazima wafanyakazi tukutane kama hivi kujiuliza tumepata mafanikio gani, hatujafikia malengo gani. Kwa hiyo tunapokutana kama hapa, kwanza tuna refresh mind, lakini baadaye tunajadiliana nini cha kufanya kwa mwaka unaofuata wa 2020.
Wafanyakazi wengine pia walipata fursa ya kutoa neno la kuupa kisogo mwaka 2019 na kukaribisha mwaka 2020.
Hakuna kitu kizuri kama upendo. Utango utambaye ungendani ukazae. Watu wa newsroom pamoja na sisi watu wa sports ni watu ambao tuko pamoja, shughuli zetu tunafanya pamoja kama tofali. Huwezi kujenga tofali moja, unaweka moja baada nyingine ukuta unakwisha na nyumba ndio inakwisha na maisha ndio yanaendelea.
Na mwaka huu tulikuwa na msemo wetu kama wanachumba cha habari, sema kama mwanachumba cha habari piga kifuani mara 5, alafu sema mimi ni mwanachumba cha habari. Hii inamaanisha nini? Kwamba Newsroom Clouds Media ukiwepo tu kwenye kile chumba tayari wewe umeshakuwa ni moja kati ya wale watu mama wa kusimamisha kampuni.
Bwana, mimi nimefurahi sana kuwepo hapa. Mimi nafanyia Power Breakfast on Saturday, ambapo kwa nafasi kubwa sana huwa tunakutana na newsroom kudiscuss mambo mengi, na hasa ukizingatia kama siku ya leo tuko hapa, tumekutana katika mazingira tofauti kabisa. Tumezoea kukutana katika mazingira ofisini, kwa hiyo tukikutana hapa upepo na nini, yanakuja mawazo mapya, tunashirikiana kujua namna vitu ambavyo vya kufanya katika mwaka mpya ujao.
Hakika shukrani za dhati kwa watazamaji wetu kwa kuendelea kutuunga mkono, na ahadi yetu kuu kwenu ni kuendelea kuwafungulia dunia kuwa mnachotaka.
Hakika ilipendeza sana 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 sana. Tunawatakia kila la heri watazamaji wetu wa Clouds Media Group katika kukamilisha mwaka huu wa 2019 na kuanza mwaka 2020. Mungu awabariki sana. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe sasa limeona kitu gani?
Hata kama wahenga walisema msafiri kafiri na anaweza kupitia lolote, lakini kwa hili linaloendelea wilayani Kibondo, ama hakika sio sawa, kwani licha ya uwepo wa mabasi ya abiria kama daladala, yapo magari madogo kama Noah yanayosafirisha abiria kutoka wilayani Kibondo kwenda wilaya jirani kama Kasulu na Kakonko. Mwewe hapingi hilo, kwani lengo lake ni zuri na limepanga kuharakisha ukuaji wa maendeleo na uchumi vile vile. Anachokipinga Mwewe ni mabasi haya aina ya Noah kupakia abiria 16 tofauti na usajili wake unaotaka kubeba abiria 8 tu. Kwa kuwa wahusika hamjaona uvunjaji huu wa sheria za usalama barabarani, Mwewe ameamua awaoneshe ili mkiweza kuchukua hatua sawa, na mkiamua kupotezea pia sio mbaya pia. Ndugu zangu, gari unaloliona hapa kwa dereva, badala ya kuwepo abiria wawili wako watatu. Hapa katikati ndio hakushikiki, na ukichungulia kwenye buti ndipo walipo abiria hao walijikunja kama mizigo. Mwewe anauliza nyie abiria, kwa haraka gani hasa mnaokuwa nayo hadi kujazana kwenye magari kama mizigo? Hata kama hamjionei huruma uhai wenu, iko wapi haki yenu kama wasafiri?
Na kwa upande wenu wahusika, hivi usalama gani mnaoangalia ikiwa mnaacha abiria wanajazana jazana tu kwa kiasi hiki? Hivi mnaiachaje basi gari iliyoidhinishwa kubeba abiria 8 kuendelea kubeba abiria 16? Huu sio ungwana jamani. Kutoka stendi ya mabasi wilayani Kibondo, mwewe ameonyesha, halafu huyo mwewe anaruka zake na kuambaambaa.
Baada ya jicho hilo la mwewe, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.